Sasa kwa kijana asiyeelewa, yani hauelewi nianzie wapi, bado unajitafuta kimaisha, ukapata nafasi ya kuongea na mzazi wako au mlezi wako, mzazi au mlezi akakuuliza, ehe, kijana wangu unataka nikufanyie nini? Labda tuashumu hapo una miaka labda 22, 21 na kuendelea. Mzazi akakuuliza, kijana wangu unataka nikufanyie nini? Kama ni mimi ningeulizwa swali hilo, nitajibu hivi: naomba mzee wangu unisaidie ndoto zangu za udereva wa mabasi, ndoto zangu za udereva wa daladala unisaidie zitimie, unisaidie kunisimamia mpaka zitakapotimia, nitimize ndoto yangu ya kuja kuwa dereva mabasi au dereva daladala. Kwa nini nasema hivyo? Tambua kuwa nchini Tanzania mabasi mapya kila siku yanaletwa, lakini shule na vyuo kila siku vinajengwa, hususan shule za private, vyuo vya private vinajengwa. Kwa hiyo wanahitaji madereva wa mabasi yao. Lakini tambua kuwa sekta ya usafirishaji nchini Tanzania inakuwa kwa kasi sana, lakini unaweza pia ukajiajiri. Kwa hiyo ukitimiza masharti unaweza kufundisha udereva baada ya kupata vigezo, baada ya kupata uzoefu. Sasa ni wewe sasa kuingia kwenye website au kutafuta mawasiliano ya vyuo vinavyotoa kozi hiyo ya PSV, au unaweza kuingia kwenye website ya NIT na kusoma kozi hiyo. Kozi hiyo kwa NIT mfano inaitwa Passenger Service Vehicle, kwa kifupi ni PSV. Muda ni wiki 4, ada ni 200,000. Not by ni lazima uwe umetimiza vigezo vya kusoma kozi hiyo ya PSV, lakini sio lazima ikawa tu NIT peke yake. Unaweza kutafuta vyuo vingine ambavyo vyenye mamlaka ya kufundisha kozi hiyo ya PSV. Kila la heri.